Bwana, mambo vipi?
Haina noma kabisa man.
Unyama? Moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani siku moja nikutana na wewe labda ninaweza nikakifahamu.
Yeah.
Kumekuwa na swala la wasanii wengi wa sasa hivi kuambiwa wanaimba kama wasanii wa zamani. Yaani ukimsikiliza, huyu mbona anaimba kama fulani. Na wewe ni miongoni mwa wasanii wao ambao wasanii wa sasa hivi wakiimba wanaonekana wanaimba kama wewe. Mmoja wapo ni Vanilla. Na leo unaweza kupata nafasi ya kufanya naye collaboration kwenye EP yake Listen Me Again. I think ngoma inaitwa Confidence.
Yeah.
Nataka nifahamu baada ya kukutana na Vanilla, uliwahi kuzungumza naye kuhusu hilo swala la yeye kufananishwa Melody na wewe?
Vanilla kwanza ujua tu wanatakiwa ujue ni mdogo wangu muda mrefu na namfahamu na kufahamu muziki wake muda mrefu sana. Kabla hata huku yani watu hawajajua, hawajasikia hata nyimbo yake moja. Mimi nimesikia nyimbo zake toka ziko studio. Maana management yake ya zamani kipindi yuko Mwanza ni washikaji zangu, yani tumecheza, tumekuwa pamoja na nini. Kwa hiyo sijawahi kumsikia hivyo yani kwamba eti ana sound kama mimi. Sasa sijajua watu wanaoleta madai yao wao wanakuwa wana feel aje wanavyosikia muziki wake. Lakini kwangu mimi namsikiaga Vanilla ni mmoja kati ya wale artist wako different sana. Wana sound yao ya different, wana uandishi wa tofauti na wana juhudi zao yani za kipekee. Hata ukimwona the way anavyopush muziki wake, anavyopambania career yake kwenda sehemu, so nahisi kabisa ni msanii ambaye ako na package yake yani.
Lakini
Sema sasa, unajua ulimwengu bana hawezi kukosa la kuzungumza. Mimi kuna kitu anakifeel. Yeah.
Unaamini kuna wasanii ambao wa sasa hivi wanafanana na Melody na wasanii wa zamani? Ushakutana naye?
Mimi nachoamini kwanza hamnaga kitu kipya brother. Yani mimi naamini umeona kwa mfano hata wewe hapo unanioje? Kuna mtu tu ukifuatilia vizuri lazima kuna koo lako linataka kufanana naye. Yaani kuna journalist wewe ukimfuatilia vizuri akiongea na wewe unasikia kabisa watu wana sound the same. Sasa hata kwa mfano kwenye tasnia ya utangazaji watu washasema Millard Ayo ana sound kama Fred Kibundala nani Skywalker. Sijui mtu fulani bana ana sound kama mtu fulani, mtangazaji fulani ana sound kama mtu fulani. Hiyo aga inatokea makoo kufanana hususan inavyokuwa kwenye tasnia moja. Na kwa sababu vipaji ndio vile vile, watu wanazaliwa, mziki ni ule ule. Na bahati nzuri watoto wanakuwa wakiwa wanatusikiliza sisi. So unakuta mtu labda mziki wako umemwingia sana, inajikuta kuna vitu lazima mfanane. Kwa hiyo hiyo nakutana nayo sana, sio tu Vanilla, kuna wasanii wengi tu huko nyuma ukiondoa Vanilla nishawahi kufananishwa nao. Wengine hata sio tu kwamba kwenye sauti, wengine kwenye aina ya mziki, kwenye uandishi na nini.
Ni msanii gani unaamini ana talent, anafanya vizuri lakini ni underrated? Hapewi ile heshima ambayo anastahili?
Q Chief.
Q Chief.
Q Chief, yep. Yep.
Kwenye talent yote kwa ujumla ama eneo gani?
Yani Yani Q Chief ni underrated ni artist.
Ni underrated kwenye eneo gani?
Kwa sababu bro, ukisikia mziki wa Q Chief wewe unaona kabisa ni mtu ambaye ana deserve kupewa hiyo heshima yake na mziki wake kusikilizwa, mziki wake kutumiwa vizuri kwenye kila aina ya engo bro. Wale mimi naitaga ma lecture. Ma lecture kwenye kupitia kwa njia ya mziki. Ukisikia sound yake unaona kabisa ni mwalimu wa mziki. Kwa hiyo Q Chief naonaga ni ana deserve more than vile ambavyo watu wanamchukulia maybe sometime zaidi maybe ya ukubwa ambao watu wanampa au hiyo impact ambayo watu wanampa. Kwa hiyo mimi sasa hivi ningeamua kumpa maua yangu msanii ambaye ana deserve heshima yake kubwa, lakini watu hawampi heshima yake ambayo ana deserve, kwa wanampa heshima yake lakini hawampi kwa ukubwa ule ambao ana deserve Q Chief. Yep.
Yes. Pengine Baraka ikatokea ameacha mziki, yani ndo rasmi sasa Baraka afanyi mziki, ni kitu gani anatamani akiacha kwenye tasnia ya mziki kama alama?
Mimi nataka mziki wangu uje kuwa shule tu baadaye huko miaka baadaye watu wautumia hata kwenye vyuo. Malecture wao wanautumia kupea wanafunzi, kufundisha kuanzia kwenye lugha, message and everything. Kwa hiyo mimi nataka nije niache mziki ambao unajua baadaye hata uje utumike mavyuoni, kwa sababu na nyimbo kama Mwanetu yale, kuna nyimbo ziko ndani zingine, kuna nyimbo kama za Munda hizo ukiangalia ni nyimbo ambazo nje ya box, yani ni real life na maisha ambayo ni ya ukweli watu wanaishi na ni watu hawaambiwi na hawawekwi wazi sometime huenda kama kuna aina ya maisha namna hiyo watu wanaishi. Kwa hiyo I wish mziki wangu uje Kutumika hata baadaye huko sipo. Utumike hata kwenye maview, utumike kwenye sehemu mbalimbali kutoa elimu na kuwaburudisha watu. Yeah.
Natamani nifahamu pia vitu viwili. Ni kipi unakipenda kwenye mziki wa sasa na kipi haukipendi kwenye mziki wa sasa? Tuanze na kitu ambacho unakipenda.
Haya, napenda jitihada za artist, nidhamu yao katika kupush muziki wetu wa Tanzania na kupambania kombe kila mtu kwa top. Nisichokipenda kwenye muziki ni porn music tu, muziki ambayo haina maadili. Yeah, muziki unaozungumzia ngono na vitu vichafu, isiofunza, isiyo kuwa na impact kwenye jamii, hicho ndio kitu ambacho nakichukia kwa sababu hiyo inashusha heshima yetu wote tu, sio kwa hao hao ambao wanatumia muziki wa namna hiyo. Lakini ukiondoa hivyo, kila kitu kipo perfect, watu wana sound yao, watu wanapambana, watu wana, yep.
Kitu kimoja ambacho Baraka natamani watu wakifahamu kuhusu yeye.
Kitu ambacho natamani watu wakifahamu kuhusu mimi.
Unahisi watu hawafahamu au wanafahamu kwa udogo?
Baraka is a humble person. Yeah.
Mkorofi kama
Yeah. Yeah, man. Baraka is a humble. Hiyo tu ndio kitu watu wanatakiwa wajue. Sitaki hata kujitetea lakini yeah.
Shukran sana.
Haina noma.
Ulimwengu wa burudani uko hapa, uko hapa kukusogezea yote kuhusu mastaa wako na matukio yao kila siku. Suma ENT live and direct.